Mtoto wa Sandra si wa Evans, si wa Bulendi, si wa mtu yoyote hapa. Sandra ndio alipata mtoto wa Evans. Alimuondoa mtoto akiwa miezi 6, aliua huyo mtoto akiwa mkubwa.
Ilikuwa mimba ama mtoto?
Ilikuwa mimba. Sitaki nikudanganye Evans. Mtoto hakuwa mmoja, walikuwa kwa kizungu wanasema twins. Alitoa mimba ya twins. Na hiyo mimba ilitolewa kwa sababu
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hiyo ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua.
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema What's up my people, ni Oscario TV hapa. And before tuende mbali maze, make sure mme like, share na msubscribe maze. So mnakumbuka hapa tumekuwa na Sandra hapa na tumegusia hiyo mambo ya documents sana sana. Pia alikuwa anataka kujua mambo ya watoi ya ule mtoto wa Sandra hapa juu Sandra amesema kwa hii familia atoki, ingekuwa na mtoto wa Evans angetoka, but the fact that akona mtoto wa Evans inamaanisha atoki na and she has a right kwa hiyo mali. Na last time daktari alikuwa ametuambia tuite Sandra tumuongeleshe, ndio maana umeona before tukaita daktari tulianza kuongea na Sandra hapa, na ya kuna mambo tu imefanyika fanyika hapa pia. Kuna hiyo mambo ya documents zenye kina nani Penina na Tamara waliiba kutoka kwa nyumba ya Evans. Penina akapea baba Evans, baba Evans tena kidogo kidogo tunasikia amepea Sandra. So unajua hizo vitu zote ukicombine inakuwa tu story mingi, si hatuwezani nayo, ndio ikabidi tuite daktari. So daktari, uko aje?
Mzuri sana Oscario. Mlinipigia simu mkiwa na Evans, mkaniambia kuna jambo. Kwa sababu nilikuwa karibu, nikasema nipitie niangalie nini mbaya.
Ndio daktari, unajua tulijaribu kutatua kesi venye ulikuwa umesema before tukuite, tujaribu kujisaidia. So tumejaribu kujisaidia, tumefika ukingoni, tukaona hapa mwenye anaweza tusaidia ni wewe tu daktari, hakuna mwingine mwenye anaweza, akona hiyo uwezo daktari.
Asante, asante. Na last time nikitoka, kuna mambo nilikwambia uchunguze, natumai ulifanya hivyo, na ningeomba unieleze kile ulipata na ulifanyaje tafadhali kwanza. Yes.
Tuliita ule bwana ya Sandra anaitwa Fred, akatuambia 1212 Fred ako hapa, na pia tukachunguza kuhusu mtoto wa Evans. Sandra anatuambia mtoto ni wa Evans, but sasa mama Evans kidogo kidogo anasema ndio, si ati hajasema mtoto si wa Evans, lakini kuna venye anashuku. Na daktari pia, ule mke mwenye ulikuwa umesema anaitwa Sandra, ule mke wa kwanza wa Evans, ndio huyu hapa on your left hapa, amefika siku ya leo, najua mjaipatana.
Nikifika nilimuona na nimeshukuru amefika hapa. Najua ni vizuri familia ipatane, watu waongee, ukweli ujulikane. Sasa utaniruhusu ni msalimu. Ulisema anaitwa Sandra. Sandra ambali meme.
Mzuri sana daktari, niko salama.
Uko salama? Haya, usikalia.
Ndio daktari.
Nimemunguza na nimeona vitu. Hiyo nitakueleza baadaye.
Kuna vitu umeona venye umemsalimia sahi?
Yes. Sawa sawa. Unaweza nieleza kwa sababu last time nilisema mzee tumempa siku ngapi? Siku 3. Alete document, natumai ameleta, na natumai Evans tumekuja kupokea document. Sawa sawa. Oscario.
Ndio daktari.
Nini kinaendelea?
Ulisema documents ziletwe na mzee. Unfortunately mzee alikuwa amesema documents ndio ako nazo, lakini venye ulisema tufanye uchunguzi tukaita huyo Sandra na mzee. Mzee anasema documents ziko na Sandra. So hapo unajua ikakuwa kizungumkuti, tumejipata nika head on collision, so ikabidi ndio nikuite.
Haya, haya, sasa mzee amesema document iko na Sandra.
Ndio mzee alikuwa nazo, lakini tena amepea Sandra. Si ati Sandra alizichukua, ni mzee alimpea.
Aliletewa.
Aliletewa tu.
Haya. Sawa sawa. Hiyo nitaongea naye Sandra. Sawa sawa. Si Sandra anapea tu Evans, si ndio? Hiyo ni kazi rahisi.
Ndio.
Kwa sababu ni ya Evans na ni mali yake, si ndio? Haya, asante. Kuna jambo lingine ama ni hiyo tu?
Iko tu daktari, before tuingie kwa documents na ningependa tu Evans mwenyewe atakuongelesha sababu najua yeah, as much as ameniita nimsaidie kwa kesi, pia yeye lazima ajiongelee, unaona, siwezi muongelea kila wakati.
Yes, yes, hata ni vizuri kwa sababu unajua nimeona Evans ni kijana mzuri Ni kijana mzuri, anajituma kwa kila kitu anafanya, na nimekuwa nikiongea na yeye kazi ndogo ndogo tumekuwa tukifanya, na nimeona ni mtu amesimama na mamake na amesimama na familia yake, na si vizuri kupitia mambo haya yote ambayo yanapitia. Hata unajua kuna wanaume wazuri huko nje ambao wanafuata sheria, na Evans akiwa jeshi, na namuombea apate bibi mzuri na maisha yake yakuwe mzuri. Sasa ningemsalimu Evans. Evans, Habari?
Daktari. Mzuri sana.
Umepiga simu na nimefika.
Kweli.
Nimeambiwa si mambo ya document, hata kuna jambo lingine. Ningeomba unieleze ndio nijue vile tutatatua. Hakuna kitu kingumu mbele yangu. Sawa sawa. Mimi nitajua yote. Thank you, Oscario.
So daktari, nashukuru sana kwa kuitikia wito na umeweza kufika kwa muda mzuri. Nashukuru sana kwa wakati wako. Sasa mimi leo hizo dokumenti zangu nilikuwa nazingoja hazijafika, na umesikia vizuri sana mzee inasemekana mzee alipatia aliyekuwa mke wangu. Sasa hiyo sina shida nayo sababu najua nitazipata. Sasa kuna ingine pia najua mimi nilipoteza watoto. Nikumbuka ile story ilikuwa ule mwanamke alitoa watoto wangu wengi. Na mimi ni mtu nimejijenga, niko sawa. Niko na mali yangu vizuri. Ningetaka hata mimi nikuwe na mrithi pia. Ninatamani sana kuwa na mtoto. Sasa mwanamke ambaye anaitwa Sandra amepatikana hata yuko hapa na anadai ya kwamba ako na mtoto wangu. Na kuna jamaa hapa pia anadai pia ako na mtoto wake pia. Sasa mimi nimechanganyikiwa kweli bana daktari. Nilikuwa naomba kujua kama mtoto ni wangu. Nataka uniambie kama mtoto ni wangu, manake mimi ni mtu najiweza na niko sawa. Na huyu mama mtoto akisema mtoto ni wangu, ukisema mtoto ni wangu, mimi nitamlipa pesa yoyote yenye anataka. Mali yoyote yenye anataka. Lakini mimi sitaki kumuoa. Siwezi ishi naye kama mke wangu, hapana. Nataka kujua kama mtoto ni wangu. Mimi chenye ataitisha mimi nitampa daktari. Ni hiyo tu ndo nataka usaidizi ya leo.
Na Fred, wewe ulikuwa unataka aje bro?
Oh, kwa hii mambo yote hata mi leo sikuwa naelewa hakika kabisa mtoto ni wangu juu kulingana na venye Sandra amekuwa akisema. Kwa hiyo ni ukweli tu, ningependa tueleze tu leo mara ya mwisho ndio niwe na uhakika kwamba mtoto ni wangu ama ni wa Evans. Ndio.
So daktari, kuna wanaume hapa wawili wote wanataka kujua mtoto ni wao ama si wao. Unajua mwanamke ni mmoja, mtoto ni mmoja, so itakuwa tu, I'm sure inaweza kuwa ni wa Evans ama ni wa Fred. So wewe ndio utatupea majibu ni wa nani, sababu hawezi kuwa mtoto ni wa wote wawili daktari, kweli?
Daktari, ongea kidogo tu daktari, nilikuwa naomba tena kujua sababu hata anaweza amua kuchange mind yangu. Nikishajua mtoto ni wangu, nilikuwa nimesema sitamchukua mama mtoto, lakini nikishajua mtoto ni wangu, nitamlipa kwanza kwa kuendelea mtoto, na bado naweza change mind. Nitaweza amua tu kuishi na yeye. Ya, tuko tu familia.
Hata kama alikuwa anakupanga kukuangamiza bro.
Mimi bora nijue mtoto ni wangu.
Ukae na nani?
Ni heri nikufe kijeshi.
Ukae na nani?
Mami, mimi ndo nakwambia. Nimeteseka ya kutosha mami.
Ukae na nani?
Mimi nimepitia mengi. Nataka sasa kukuwa na familia. Lakini yeye yote daktari ataniambia kama mwanamke pia ako sawa. Mimi saizi nafuata order kutoka kwa daktari. Lakini mtoto akiwa ni wangu, niulize daktari anichunguzie, akisema mwanamke ako sawa, mimi nitaishi na yeye.
Mazee akubaliani na wewe kabisa.
Daktari akisema ni hivyo, maadhi daktari akisema ni huyu mwanamke anaweza ishi kwa boma na mimi, mimi sina la kufanya. Sababu pia mimi naendelea kukua mzee. Nahitaji familia.
Nashukuru sana kwa daktari kufika. Alitupea siku 3 ambazo zimefika hizo siku 3. Ile kijana amenifurahisha saa hii kwa hapa. Amesema ya kwamba akijua mtoto ni wake na alikuwa amekataa bibi wake wa kwanza na amesema anataka kumchukua. Si nilikuwa nimefanya maamuzi mzuri?
So kijana ameagree na wewe.
Sababu Kijana ameagree na mimi. So hata mama yake akikataa, kijana kama amerudi kwa mguu yangu sasa.
But one condition. Mtoto akuwe blood yangu. Mimi sina tashwishi. Yeah.
Daktari, umesikia, umewaacha wakaongea, umesikiza na uzuri yako wewe unasikiza kila mahali. So umesikiza, sijui unaonaje kuhusu hiyo mambo.
Sasa unajua Evans na huyo kijana nimesikia anaitwa Blendi.
Ndio daktari.
Evans na Blendi wameuliza swali mzuri. Mtoto ni wetu. Ila wameniuliza swali hiyo swali wangeuliza Msandla hapa kwanza. Waulize Sandra. Sandra akinjimbu, akidanganya, Mimi niwape jibu ya ukweli.
Ukweli.
Sawa sawa.
Ndio daktari.
Kwa sababu wajamuuliza mimi nitawaulizia. Sandra. Mtoto ni wa Evans ama huyo jamaa mweupe anaitwa Blendi? Mtoto ni wa nani?
Evans. Yeah.
Sasa muuliza mtoto ni wa Evans.
Mtoto ni wa Evans.
Mimi Oscario nikiangalia kwa kioo, Sandra ndio alipata mtoto wa Evans. Lakini mtoto alifariki.
Daktari, mimi sijielewa.
Ati Sandra alipata mtoto Evans lakini mtoto alifariki.
Ndio, alimuondoa mtoto akiwa miezi 6 na alikuwa mkubwa. Ni Evans alikuwa ameenda nje kufanya kazi. Sandra akaangalia akasema mimi siwezi kaa na hii kitu. Aliua huyo mtoto akiwa mkubwa.
Ilikuwa mimba ama mtoto?
Ilikuwa mimba. Umenisikiza Oscario?
Wamekusikiza.
Evans ashaipata mtoto na Sandra lakini mtoto hayuko.
Mtoto wa Said daktari.
Kumbe daktari unamaanisha mtoto sio wangu tena. Yaani mimi kwani mimi sina bahati?
Tulia, tulieni. Sitaki muharakishe tafadhali, mambo yangu ni pole pole. Nataka tuende step by step, sawa? Mnanisikiza? Sasa
Daktari, naomba nikuulize. Yaani unamaanisha mtoto mwenye mimi nilinyoa, nikaogesha, hikukuwa mtoto wa kijana yangu?
Wacha tujibu.
Hapana, mami tulia, sijamaliza. Sijamaliza, Oscario.
Ndio daktari.
Ningeomba hao watu wako hapa wanisikize kwa makini.
Wanakusikiza daktari.
Nimesema Evans ndio walipata mtoto na Sandra. Lakini kioo vile inasema mtoto ndio alipatikana. Lakini mtoto aliuliwa na Sandra.
Mimba ya miezi 6 alitoa.
Alitoa.
Venye tu Tamara alitoa mimba 5, huyu alitoa mimba ya miezi 6.
Na sitaki nikudanganye Evans. Mtoto hakuwa mmoja, walikuwa kwa kizungu wanasema twins. Alitoa mimba ya twins. Sawa sawa. Na hiyo mimba ilitolewa kwa sababu alikuwa amemwangalia akaona kijana mwingine mzuri, na huyo kijana anaitwa Blendi. Huyo Blendi ndio yako hapa kando. Baada ya miezi kadhaa akashika mimba tena ya kijana anaitwa Blendi. Na Blendi pia alipata mtoto na Sandra, lakini pia mtoto alikuwa mtoto msichana, lakini hakukaa. Ilikuwa kama miezi ngapi? Miezi 2. Ndio alijua, akaondoa pia. Akaondoa pia.
Akaondoa pia Fredia miezi 2.
Sasa nimesema wa kwanza walikuwa mapacha.
Ndio mapacha wa miezi 6.
Mapacha wa miezi waliondoka.
Au ni mapacha ni wa Evans.
Na ukitaka naweza kupeleka pale wamezikwa. Ukitaka, sawa sawa. Walitupwa wakazikwa mahali, na pia wa Blendi akaondolewa.
Wa miezi 2 sasa.
Ndio.
Lakini daktari, swali kubwa ni moja tu. Sandra bado ako na mtoto na mtoto yuko, tunajua ako na mtoto mwenye anapumua. Huo mtoto ni wa nani kati ya wanaume wawili daktari?
Oscario.
Ndio daktari.
Naendelea kuongea, utaniruhusu sawa sawa? Baada ya miaka kadhaa Sandra alishika mimba ingine. Hiyo mimba nataka nisiwadanganye kila mtu akiwa hapa. Hiyo mimba si ya Evans. Na hiyo mimba si ya Blendi. Sasa ninavyosema mtoto Sandra ambaye ako naye mama yake yuko hapa. Sawa sawa. Kama nadanganya aseme. Mtoto wa Sandra si wa Evans, si wa Blendi, si wa mtu yoyote hapa. Sawa sawa.
Umesikia Sandra? Hizi ni makubwa.
Nasikia Oscar. Na hata si nini? Simbanduki niko tu hapa. Na Simbanduki.
Hapana sana.
We. Ndio maana ulikuwa unaita mwingine mama marehemu, baba marehemu.
Hebu ajiulize yeye kwa nini watoto wake hawataka mtu atake akae. Si ako na shida pia.
Kwa nini
Nani huyo?
Huyu Freddy ulitoa yake ya miezi 2?
Mimi nilikuwa simpendi Freddy. Na itazidi kusema hivyo.
Sasa mimi na sasa
Freddy ungewaua wakiwa kwa tumbo. Sasa mbona uwaue wakiwa wakubwa?
Sijawaua nina mimi kuna mtoto nilizaa wa huyu.
Sasa
Daktari amesema aje?
Aliwaua wakiwa kwa tumbo.
Mtoto nilizaa.
Daktari amesema atatupeleka mahali hao watoto uliweka.
Hakuna mtoto nilimzaa.
Na sasa huu mtoto msichana
Acha kurukaruka mdomo.
Alafu kuna Uko na guts za kuniambia nimetoa mimba za mzee wangu.
Nini, iruka nini? Afadhali mimi nimetoa za wewe, huyo ni ndugu yako.
Umetoa mimba ya mtu mwingine, sijui ametolewa wapi.
Huyo ni ndugu yako.
Mzee wa boma umesikia?
Na usiniongelee mambo ya huyo kijana.
Na venye ulikuwa unajifanya hapo. Mzee wa boma.
Na sasa kulingana wewe,
Umeharibu boma yote.
mbona mnatoa mimba za Evans? Mbona wewe ulitoa?
Yeye ajiulize kwanza hiyo swali.
Nijibu tu wewe, tusimuulize juu wewe ndio uko na majibu. Mbona wewe ulitoa?
Kwa yeye Evans hata ni kama yeye apendangi watoto wake wakae. Anajipenda yeye. Tabia zake.
Ni mchoyo sana.
Anajipenda yeye.
Daktari, umesikia kenye Sandra amesema na nitamuongelesha bado.
Sasa najua Evans alikuwa amesema akipata mtoto ni wake atachukua mke waishi na yeye. Ningependa kumsikia anaona hiyo mambo anje.
Daktari, nimestuka, nimeshiwa na power. Yaani utoe watoto wawili twins wakiwa na miezi 6. Hivi nilikosea nini? Mpaka natoa viumbe. Kwa nini ulifanya hivyo?
Nimekosea mengi. Na hiyo swali usiniulize kwa wakati huu.
Kwa nini ungezea watoto hata upeleke police station ama kwa hospitali uache hapo? Mpaka unaua watoto wachanga.
Sandra, ni makosa gani hiyo waweza kosewa na mtu utoe mimba hizo zote?
Naona maajabu.
Na venye nilikuwa nimekuaminia.
Na after hapo akashika mimba bado kwa ndoa yenyu. Kuna hiyo ingine,
Yaani tuko na wewe bado ushapata mimba mwingine ushatoa.
kuna hiyo ingine alishika na mwenye wakalea, si mlilea huyo mtoto pamoja ama?
Si ndiye hata alizalia nyumbani. Mimi nimeenda kambi nikimwacha na mtoto. Kabisa hata huyo mtoto si wangu pia.
Kwa hivyo hata huyo mtoto ni wa hiyo boma tu.
Hiyo ndio daktari atatuambia. Daktari,
Mbona una huruma wewe jamani Sandra? Mbona una huruma haki?
Babu huyo mtoto ni wa hii boma ama ni wa nje tu?
Sitaingililia huko sana kwa sababu nitahakikisha moto ingine ambayo itakuwa kubwa.
Utamwambia Evans tu.
Evans atanipigia simu akunje mboma ama tuongee kwa simu vizuri. Sawa sawa. Tuelezeane. Lakini hiyo ndio matokeo.
Sasa daktari, Tamara alitoa mimba 5 za Evans, eh? Huyo ametoa twins, Sandra ametoa twins. Unajua au kupata mimba na umehakikisha hizo mimba ni za Evans, inamaanisha Evans ako na mbegu na ako na mbegu hadi ya twins daktari. So shida si yeye. Mbona wanawake watoe mimba zake daktari?
Mbona watoto mimba yangu daktari? Hata mimi nataka kujua sana. Mbona
Hiyo ndio swali kubwa.
Lakini unajua
watoto 7?
Tamara mama yake ndiye alikuwa anataka atoe. Juu alikuwa anajua huyu mtoto ni sister ya huyu.
Mimi sikuwa nitoe mimba. Mimi nilikuwa ready kuladi ndo nimuulize. Ni alikuwa alikuja akasema sitaki ni zilikuwa plans zake huyu mama huyu. Ni alikuwa ananiforce kwanza ananipeleka. Nende nitoe mimba.
Hiyo ulituambia na daktari akaconfirm. Na daktari
Sasa huyu mbona atoe mimba yangu pia? Daktari, mimi sijui nitafanyaje. Sijui nitafanyaje.
Uamuzi. Mimi unajua hata mlioana na msichana huyu Sandra. Sandra ako na mtu mwingine. Na mimi sitasema kitu mingi, lakini nitasema Sandra ni mke wa mtu. Sawa sawa.
Sasa ameolewa bado sasa hivi yenye tunaongea.
Sandra ako na mbwana. Unanisikiza Oscario? Na huyo mbwana ndo mtoto, ndo baba ya mtoto. Hii iko hapa ni kufuata mali. Na the main reason alipatana na Evans ni sababu ya mali. Ukiona kijana kuna pesa unatamani huko. Sawa sawa. Sasa natumai hiyo imejibu mbona alitoa mimba.
Mbona pia alitoa mimba ya Bulendi?
Hiyo imejibiwa daktari, lakini sasa unajua pia swali kubwa enye tunajiuliza, ndio umesema reason alikuwa anatoa mimba maybe ni juu ya mali, si ati alikuwa anapenda huyu jamaa ndio maana alikuwa anataka kumbebea yeye mwenyewe mimba. Lakini sasa daktari, hizi vitu zote huyu mwanamke ana manage aje kufanya hizo vitu zote akiwa kwa ndoa bado? Unajua hapo ndio kuna hapo mambo ni fiche juu kumanage hizo vitu na bado umeolewa ni ngumu sana.
Kuna kitu Wakamba wanaita kamute.
Okay.
No.
Kuna madawa Wakamba wanatumia ndio ule mbwana ako naye ni mbongolala.
Kwa giza.
Amewekwa kwa giza ni bongola, ni mbongolala. Yaani yeye yako tu. Sasa huyu mwanamke anarukaruka nje na mbwana anjui. Sawa sawa. Hiyo ndo Wakamba wanaita kama umeshikiwa kitu. Hiyo umeshikiwa, hakuna kitu unajua. Hata hao jamaa walikuwa wameshikiwa hapo baada.
Hao wawili sasa.
Yes, walikuwa wameshikiwa. Vile iliisha. Vile aliona vile ndia na ile uwezo alimuondoa. Hii basi mimi ndo nilimuondoa ukikumbuka. Sawa sawa. Na tukiingia tukiendelea ndio zake tupoteze muda. Evans ametaja mambo ya document.
Ndio daktari.
Na Sandra yuko hapa. Na najua kama kwa sababu ya muda pia ningeomba tu Sandra amupe document sisi tuende, ama Oscario nimekosea?
Hapo ni kweli daktari, sababu tatu save time, sababu unajua hii Evans kutuita hapa daktari, unajua pia si ati ni cheap sana, so pia ina most ya resources.
Ndio.
Zangu sababu sasa nishajua mimi sina mtoto. Chenye nataka ni document zangu, mimi nirudi kazini sasa. Yeah.
Hiyo niachie Evans, hiyo ndio kwa sababu unanilipa. Sawa sawa. Mimi ndio ni kazi yangu na nitadili nayo sasa hivi. Sasa Oscario, ningependa uongeleshe Sandra, umwambie pia Evans document, sisi tuende nyumbani, kila mtu akiwa na nini na bola. Yes.
So Sandra, I think umesikiza daktari. Kwa swali naweza tu kuuliza, kwa hizo vitu zote daktari amesema, kuna hata moja tu ya uongo? Kuna moja ya uongo?
Daktari ameongea, lakini document mimi sipeani.
Na sasa kwa nini haupeani documents na wewe hauna haki kwa ile familia, hauna haki kwa hiyo mali ya Evans?
Hiyo mali ya Evans ni mimi, tulianzana na yeye.
Mlianza pamoja kutoka kitambo mkiwa chini.
From beginning. Eh. Eh. So hiyo mali kuna share yangu. Sipeani.
Share gani iko hapo?
Sipeani. Wewe usiongee.
Share gani iko hapo?
Nasema wewe usiongee.
Oscar.
Usiongee.
Ungekuwa msichana mzuri
Nauna.
Oscar.
ungetoa twins.
Hey.
Ndio baba, kidogo tu dadi aongee.
Mimi kuna swali nauliza. Unajua hata daktari amenichanganya pia mimi. Mimi nilikuwa nafikiri niko na mjukuu. Na nilikuwa nimejitolea kupeana mahali.
Hey.
Na nikapeana mpaka document. Sasa vile daktari anasema hatuna mjukuu hapa, hata ninashindwa. Maanisha Sandra alikuja kutufumba macho ama nini?
Kinyangarika.
Wewe baba, hata unafaa unyamaze.
Wewe ni kinyangarika, achana na mzee.
Unafaa unyamaze.
Oscar, acha niongee na huyu mzee wangu.
Umechanga.
Wewe unastahili hata uchanganywe kabisa. Juu nilikuuliza swali hapa ukaniongelesha vibaya. Ukipatiana hizo document na nimekwambia wewe sikuoni vizuri na huyu.
Alishikiwa kamote.
Hakuna.
Mimi nilikuwa nafikiri niko na mjukuu ndio maana nikapeana document.
Ulishikiwa kamote.
So nashindwa, anasema daktari anasema mtoto sio wetu, nashindwa kuelewa.
Na utasidi na kuchanganyikiwa baba. Hujafika?
Ndio maana hata huyu Bredi haongei.
Wewe nyamaza, peana document.
Mimi hata bado nimeshtuka. Nimesikia daktari akitaja hapo kwamba Sandra bado ako na mtoto lakini baba yake hayuko huku.
Hayuko hapa, si wewe ama si Evans, na mzee mwingine na anatumia kamote.
Ako na mzuri mzee mwingine. Eh. Na sio wewe. Ndio maana unachapwa makofi hata wewe.
Nikuulize Oscar, nashangaa huyu mbaba anafanya nini?
Wote wazee wote Oscar ni kama wamechanganywa na huyu.
Na nini?
Amewashikia kamote.
Wanafuata chenye wanaona mbele yangu.
Hakuna
Oscar.
Chenye wanaona ndo
unataka kuanga, unapanga kwa
Daktari, fanya kazi yako.
wanafuata. Ndo wanafuata.
Daddy.
Usiniletee.
So unaona sasa maneno yako kufanya vitu bila kunihusisha.
Mimi nilikuwa nimefikiria niko na mjukuu, hata vile daktari amenichanganya kabisa.
Eh?
Unaona mambo yako kufanya vitu, kupeana mali yangu, kupeana vitu bila hata kuniambia.
Ndio daktari.
Sasa afadhali ungeniongelesha.
Oscario, unajua tunapoteza muda na nikiangalia Evans yako na vitu za maana. Unajua mimi nafanya kazi na masaa na sitaki mupoteze pia. Sawa sawa.
Sasa ningeomba tu Sandra anipe hiyo document nisaidie Evans hapa. Niondoke tafadhali. Si ndio? Tusipoteze muda, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hiyo ingine. Evans ndio ataamua kama mzee na babake. Wakae chini wasuluhishe. Hiyo ndio ataamua. Ama Evans na Tamara wakunje wanione waniambie daktari tuoshe kwamba makosa tulifanya tukilala tukiwa Mandanda na Ndungu hatukunjua. Sawa sawa. Na washike kanisa na mambo yao sawa. Lakini kwa sasa Sandra atupee document na kile ni cha Oscar nichasema kuhusu Sandra ni Sandra ni mwanamke wa mandawa.
Hizo kamote.
Sawa sawa. Ndio unaweza mpenda msichana udhani umempenda, ila ni mandawa amekushikia umpende. Huyo msichana ndio huyo sasa.
Na daktari, unajua pia swali kubwa ingine ni unajua Evans akona kila kitu, mali yako nayo, hakuna kitu wamekosa, mbegu iko. Mbona wanawake wamfanyie hivi?
Shinda hata si Evans. Shida ni wanawake wanakutana na wao.
So alikuwa ana attract nyota mbaya mbaya.
Nyota mbaya mbaya, lakini ndio tulitengeneza. Sasa ningeomba msichana yeyote ako hapo nje na anaona wanaweza kuwa mke mzuri, tafadhali ujitokeze. Najua Evans ni kijana roho mzuri, hata mmeona. Aongea na kijana
Ndio daktari.
ama akutafute.
Ndio daktari.
Waunganishe. Wapendane. Evans apate mtoto na waendelee. Unaona?
Ndio daktari.
Evans si lazima uzoeane na msichana, unaweza patana na kuna watu wazuri pale nje.
Na ako na mtoto ama ana?
Ah, wewe usichangue. Wewe oa. Cha muhimu ni amani na maisha kuendelea. Sasa kama kuna mtu hapo nje anaona anaweza unganana na Evans, usiongope. Wewe pingia Oscario, Oscario atakuunganisha na Evans.
Na daktari, tumeongea, sijui kama utampa huyu Sandra warning ama utafanyaje. Kazi ni kwako daktari sasa.
Sandra nimemwambia akupee document, mambo ya warning wachana nao. Sandra
Amesema azileti.
Anasema ako nazo, amekubali ako nazo, lakini anasema hata nipatia. Mimi yangu ilikuwa tu akisema mtoto ni wangu, mimi nilikuwa tayari kumgawia mali na hata ningemuoa venye nilikuwa nimeahidi. Sasa hizi mtoto si wangu. Document zangu amekatalia, nifanyeje?
Tosha Evans.
Ah, daktari.
Tosha, tosha, tosha Evans. Sasa Oscario, si nifanye mambo yangu. Sitaki kuongea sana, nitatibu tu Sandra. Sandra nitakunguza kidogo na utatoa document. Sawa sawa.
Mimi sitoi.
Mbona utoi?
Na hata mimi nirudishiwe maisha yangu.
Maisha nini?
Nirudishiwe. Tulianza mimi na wewe.
Mimi niko na maisha yako. Niko na maisha yako.
Tulianza pamoja.
Kama ni maisha kutoa ndio umetoa
Wazee wako, wazee wako.
Tulianza.
Umetoa maisha ya watoto wawili wachanga sana hata. Imagine hata una aibu kuongea.
Aibu gani?
Maisha yako?
Niko na aibu gani wewe?
Uko na maisha ama una maisha?
Kwanza ako kwa mzee mwingine na bado nasikia anahangaika bado nje.
Wewe dhumbutu. Wewe usiniletee wewe.
Mchawi.
Wewe ndo ule mkubwa, mwangalie.
Mutulie, mutulie.
Ah, mimi
We, mutulie, mutulie. Mutulie tafadhali. Mutulie. Oscario.
Ndio daktari.
Sasa lako karibu na wewe.
Ndio ako hapa.
Acha ni mtimbo tafadhali. Evans utaniruhusu, mama utaniruhusu, ulendi akina mama huko wananiruhusu.
Daktari, fanya venye utafanya daktari. Mimi nitakupia chochote chenye utahitaji. Ai, mimi nimechoka.
Ni sawa, wacha niweke hii ndawa.